Kwenye huu mjadala wote ni kitu ambacho wanakiona ni kikubwa na wametoka nacho. Kwa upendeleo vitu viwili vya msingi, ili msije mkachukua lile jambo moja la mwisho. Vitu viwili ambavyo mnaona kwenu ni vitu ambavyo vimekaa kichwani kwenu na mnadhani ni jambo ambalo mtaendelea kutafakari na kufanyia kazi. Nitaanza na Lumola, nitakuja na Celestine alafu Madeleka.
Naam, asante sana. Jambo kubwa sana ambalo mimi nimejifunza kupitia hotuba ya mwenyekiti, ambayo kiukweli kwanza kabla sijalisema nimpongeze sana. Leo ni takriban siku ya 22 tangu amechaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa kuwa mwenyekiti wetu mpya awamu ya 4. Kwa kweli la kwanza kubwa ameweka kumbukumbu sawa. Katueleza kwamba tupo mwaka wa 67 tangu taifa letu limeanza kushiriki chaguzi. Kwa hiyo hilo la kwanza kubwa sana. Mimi kuna mengi kayasema sikuwa na yafahamu au nilikuwa ninayafahamu, lakini ameyawasilisha katika namna ya kipekee. Kwa hiyo hususani mwaka 1960, yani hii Chadema ya leo ingekuwepo mwaka 1960 wakati bado tupo kwenye ukoloni na ikashiriki uchaguzi, ingetendewa haki na wakoloni. Lakini Chadema hii baada ya kinachoitwa uhuru ikishiriki uchaguzi haitendewi haki. Kwa hiyo kubwa la kwanza ameweka kumbukumbu sawa. Jambo jingine kubwa, mimi napenda msimamo. Yaani kama kuna kitu ambacho ninakiamini na kisimamia. Kwa hiyo kuendeleza msimamo ule ule kwamba no reforms no election, hilo pia nimelipenda sana, kwamba kutokea tarehe 10 Disemba ambapo mwenyekiti aliyemaliza muda wake Mheshimiwa Mbowe alipotoa tamko baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka jana, na mwenyekiti mpya amesimama pale pale, chama chetu kinakuwa kwenye position nzuri sana ya kisiasa.
Asante.
Nashukuru.
Bi Celestine, kwa upande wako ni jambo gani ambalo lilikugusa hasa kwenye hii hotuba?
Naam, asante. Mimi nimeguswa na vingi, lakini katika moja kubwa ambalo limenigusa ni hili la kusema kwamba pasipokuwa na mabadiliko au maboresho ya sheria ya uchaguzi hakutakuwa na uchaguzi. Nimeguswa na hilo kwa sababu mimi ni muhanga wa uchaguzi. Nishiriki uchaguzi 2015, 2020, ngwala na figisu za uchaguzi nazifahamu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti alipokuwa akitoa maelezo kuhusiana na mikasa ambayo imewapata wagombea wetu uchaguzi wa mwaka 2019 mpaka chama kuamua kujitoa, uchaguzi wa mwaka 2020 tukaingia hivyo hivyo tukafyekwa wote, uchaguzi wa mwaka 2024. Na ukumbuke kwamba kwenye chama chetu unapokuwa una nia ya kugombea jimbo, uchaguzi hauna namna utaepukana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo unashiriki kana kwamba wewe ni mgombea wa kijiji au kitongoji. Kwa hiyo wanapoumizwa wagombea wa vijiji, vitongoji, wajumbe, unaumizwa wewe pamoja nao. Kwa hiyo hilo limekuwa jambo kubwa kwangu. Lakini jambo la pili Ambalo nimeondoka nalo leo ni ili mambo ya viti sita maalum ambavyo CCM wamekuwa wakijitwalia kila uchaguzi. Ni swala ambalo linaonekana halikuwa likifanyiwa utafiti, na kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye amekuwa akifanya utafiti, hakuna aliyekuwa akigundua. Kwa maana hiyo, kuna wizi ambao unafanyika baada ya uchaguzi wenyewe na CCM akaendelea kujipendelea.
Asante.
Asante.
Ndugu Madeleka.
Nashukuru sana. Nimesikiliza hotuba ya mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Tundu Lissu bila uvivu na kwa utulivu mkubwa, na mambo mawili ya msingi ambayo nimeweza kuyapata kwenye hotuba yake. Kwanza ni safari ya kihistoria ya chaguzi za Tanzania kabla na baada ya uhuru kwa vipindi vya utawala au mfumo wa siasa za chama kimoja na mfumo wa siasa za vyama vingi, lakini na mapungufu ya kikatiba ambayo yanapelekea kuwa na ubovu na mauzauza kwenye zoezi zima la chaguzi hizo. Kwa hiyo ameweza kuisafirisha hadhira ya Watanzania kupitia hotuba yake waweze kujua kwamba uchaguzi sio fashion, mtu anakwenda tu kama mtindo fulani wa kimaisha bila kujali taathira yake. Ameweza kuonyesha kwamba matukio ambayo yanatokea kabla, wakati na baada ya chaguzi, hasa katika miaka ya karibuni, yanapelekea kutokuwa wazalendo kwa watu wetu, kwa maana yanapelekea roho za watu kupotea kwa sababu za kiuchaguzi ambazo ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha katiba, yanasababisha maumivu na vilema vya maisha kwa watu ambao wanashiriki katika uchaguzi hizo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo baada ya tathmini hiyo, Chadema kama taasisi wamekuja na maazimio lakini na wito. Azimio kwamba tutafakari ni kwa namna gani tunaweza tukaokoa maisha ya watu wetu kupitia zoezi la uchaguzi ambao umekuwa ukifanyika bila kufuata misingi ya kidemokrasia. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana ambao nadhani mtu yoyote mwenye akili timamu ambaye aliweza kufuatilia hotuba hii, naweza nikaita ya kihistoria, na ambaye hakuwa mvivu kusikiliza kwa kutumia milango yake ya fahamu, anaweza akagundua kabisa kwamba kama wito uliotolewa na mwenyekiti Lissu ukizingatiwa na Watanzania wote na mabadiliko yakafanyika, tunaweza tukapata uchaguzi pengine wa kihistoria hujawahi kutokea katika dunia hii, na hivyo kuharakisha kuweza kupata maendeleo.
Sawa sawa Madeleka. We ni mwanasheria. Moja ambayo Mheshimiwa Lissu ameitaja, amesema kwamba haki ya kupiga kura haipo kikatiba au haijatajwa kwenye katiba, ile sio haki ambayo kama tulivyozoeshwa kusema. Sasa tukiangalia na ibara ya 8 kwamba mamlaka yote, hata katiba inapoanza, mamlaka yote yanatoka kwa wananchi. Kama mwanasheria, ukiweka kwenye mizania hii hoja kwa upande wako kwa lenzi ya kisheria, ni hoja ambayo mwenyekiti amejipendelea au ni hoja ambayo tunatakiwa kuiweka na kuidiscuss kitaifa?
Ni jambo la msingi sana, ndio maana nimesema kwamba ukimsikiliza bila uvivu, kwa utulivu, alichokuwa anajaribu kumaanisha kwa maana ya haki za binadamu. Kwanza haki za binadamu zilizopo katika katiba ya Tanzania zimetokana na azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 1948, zimeainishwa pale. Hiyo haki ya kupiga kura sio sehemu ya haki ambazo ipo katika katiba yetu ambayo kimsingi ingepaswa kuwepo. Sasa kutokana na ukosefu wa misingi ya kikatiba ya haki ya kupiga kura, ndio maana imekuwa rahisi watu kwenda kuiba uchaguzi, kuleta kura feki. Lakini ingekuwa ni haki ya kikatiba kama zilivyo haki zingine ambazo zinalindwa kwa nadhani si tu kitaifa lakini kimataifa. Kwa mfano haki ya kuishi, haki ya kupiga kura na kuipa kura thamani ingepewa misingi ya kikatiba, isingekuwa rahisi kwa watu kuingiza kura feki au kutokuthamini haki za watu ambazo ndio zinapelekea kupata viongozi. Kwa hiyo nadhani tafsiri niliyoipata mimi ni kwamba kuna haja katika mabadiliko ambayo Chadema wanayahubiri kuhakikisha kwamba tutakapopata katiba mpya, kwa sababu ubovu wa mchakato wote wa uchaguzi msingi wake ni ubovu wa katiba. Kwa hivyo katiba itakapokwenda kuandikwa upya ikaenda kuzaa pengine sheria na kanuni zingine za uchaguzi, Tusisahau kuweka haki ya kupiga kura, haki ya kuhesabu kura, kulinda kura kuwa ni moja kati ya haki za msingi kabisa za binadamu kama ilivyo haki ya uhai. Ndivyo nilivyomuelewa.
Kwa Celestine, kwenye hii yake ya kupiga kura, jinsi hotuba ilivyokuwa inaelezewa ni kwamba alielezea shida akataja kama ni pia ni shida ya watu. Ni kama aliweka vitu viwili, ni kikatiba lakini watu wanavyowaza. Tumeona viongozi wa dini wamekuwa wakisisitiza kwamba wizi wa kura ni wizi. Kwa nini jamii yetu kwenye shutuma za kura, madai ya kura hata zikithibitishwa, hakuna mwamko kuona ni wizi kama mtu akikamatwa akiiba simu au akiiba kwenye nyumba, kwa sababu akikamatwa wengi wanachomwa, wengine wanafanyiwa vitu. Unadhani ni kuna shida gani kwenye jamii yetu kura, wizi wa kura hauonekani ni shida kama wizi mwingine unavyoonekana?
Asante. Shida iliyoko kwa jamii yetu kutazama wizi wa kura kuufananisha na wizi wa vitu vingine, kwa sababu watu wetu bado, sijui niseme uzalendo au bado hawajaubinafsisha uchaguzi kuwa ni wa kwao. Yaani bado wananchi hawajajua thamani ya kura yake. Kungekuwa kuna elimu ya uraia kuwafanya wananchi waanze kuona, kujimilikisha kwamba kura ni mali yangu, kwa hiyo ikiibwa au ikihesabiwa tofauti, maanake nina haki ya kuidai. Tungeweza kuona kwamba watu wanapambana. Na ndio maana Mheshimiwa Mwandishi kwamba ndio maana watu wanaweza wakatangaziwa tu kwamba piga kura, nenda nyumbani, subiri matokeo. Lakini kama mtu angeona kwamba hii ni mali yangu, napaswa kuilinda mpaka ikihesabiwa ndio niondoke, mtu asingeondoka. Lakini wanaufanya uchaguzi ni kama wa wagombea au uchaguzi ni wa wanasiasa, wao wanaenda tu kutekeleza wajibu.
Asante. Kwako Lumola, sitakuuliza swali la tumeona moja ya hoja ambayo imekuwa ikitajwa ni hoja ya majimbo. Na nilijaribu kupitia ili kujithibitishia, waandishi inabidi tujithibitishie namna majimbo yalivyo. Nimeangalia majimbo 10 ambayo yana viti vingi. Jimbo la kwanza ni Mjini Magharibi. Kwa sasa lina viti 20 kwa sensa ya sasa. Inafuatiwa na Tabora viti 12, Tanga viti 12, Morogoro viti 12, Mara viti 10, Mtwara viti 10, Dar es Salaam viti 10, Dodoma viti 10, Kusini Pemba viti 9, Kaskazini Pemba viti 9. Sasa kuna hoja pamoja na kwamba hoja ya majimbo imeibuliwa, lakini kuna hoja kwamba kuna ushindani pia kati yenu nyie vyama vya upinzani, kwamba tayari mmeona siasa za Zanzibar zilivyo. Sasa mmeona kwamba ni kama mnaamka kwamba hii jambo la majimbo ni kama linakuja kwa sababu ya ishu ya Zanzibar, kwa sababu ya siasa za Zanzibar, ndio kwamba mnataka kuona haya mabadiliko kwa sasa. Labda unazungumziaje hii, lakini pia maoni yako ya ujumla kwenye hii
swala la majimbo?
Naam, asante. Kama umemsikiliza vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuzungumzia tu mgawanyo wa majimbo kwa upande wa taifa la Zanzibar. Ameongelea pia mgawanyo wa majimbo ya mijini na vijijini. Akaenda mbali zaidi akafananisha kwa idadi kwa upande wa Tanganyika majimbo ya Dar es Salaam na ya mikoa mingine ambayo yana idadi.
Hamhofii, sio kwamba mnahofia kuna uwezekano mkubwa mkienda kwenye uchaguzi hata kama baada ya hizi reform kwamba kuna uwezekano mkubwa chama cha pili au chama cha kwanza au cha pili kikawa ni ACT kwa sababu ya viti vya Zanzibar.
Kubwa chama
Hivyo viti vipo tokea mwaka 95. Hivyo viti vipo na sisi tumekuwa chama kikuu cha upinzani pamoja na hivyo viti 50 ambavyo vipo kwenye taifa la Zanzibar. Kwa hiyo hakuna hofu hapa ya kwamba ACT watapata zaidi kwa sababu wana nguvu kwenye upande wa Zanzibar. Ilikuwepo CUF kabla ya ACT, ilikuwa ina nguvu pia. CUF iliunda serikali ya umoja wa kitaifa Kwenye uchaguzi wa mwaka 2010 Maalim Seif Sharif Hamad, sawa, 2015 namkumbusha, ilikuwa ni mara ya pili baada ya kuvuruga uchaguzi ukarudiwa tarehe 20 Machi 2016, sawa, lakini 2010 CUF iliweza kupata kwa mujibu wa mabadiliko ya katiba ya Zanzibar mwaka 2010. Kwa hiyo hofu, hatuna hofu na uwepo wa ACT Zanzibar, isipokuwa ni ukweli wa hoja yenyewe kwamba kwa kuwa wanaowakilishwa ni watu, kwa nini kigezo cha kupanga idadi ya hao wawakilishi kisitokane na watu? Hoja ndio iko hapo. Kama tungekuwa tunawakilisha milima na mipaka na ukubwa wa maeneo, basi ingekuwa sawa. Mimi Bukene, jimbo la Bukene lina kilomita za mraba 11,000, karibu sawa na mkoa wa Kilimanjaro. Sasa unataka kusemaje? Kama ingekuwa tunaangalia mipaka, kwa hiyo Bukene tungetoka wabunge wangapi? Na kati wakazi wa Bukene ni 295,000 kwenye jimbo la Bukene kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Kwa hiyo hoja hapa ni idadi ya watu, na hii nafikiri ni vema ikaeleweka vizuri, na sio kwamba kuangalia faida za upande wa taifa la Zanzibar kwamba sasa tunataka na huku iongezeke. Hapana, hoja tu ibaki kwamba ni idadi ya watu ndio itumike kuweka mgawanyo wa idadi ya wawakilishi kwenye bunge.
Asante. Celestine, kuna swala la coalition ya kitaifa na Mheshimiwa Mwenyekiti ameonyesha ushahidi kwamba sio jambo linatungwa, ni jambo ambalo limewezekana katika nchi nyingine. Umoja wa kitaifa. Kwa Tanzania tumeshaona umoja kadhaa. Tumeona wakati wa vyama, mwanzo wa vyama vingi 1992, kurudi kwa vyama vingi. Wakati kurudi kwa vyama vingi kuna kuja 1992 kulikuwa kuna NCCR kabla haijawa chama, hilo ilikuwa ni vuguvugu. Lakini hivi karibuni kulikuwa kuna vuguvugu lingine la vyama vya siasa, ni Ukawa. Kwa sasa mnazungumzia au mwenyekiti ameweka mbele hoja ya vuguvugu la kitaifa linalohusisha watu wote. Kuna hali ambayo kama kumekuwa kuna uoga wa kuingia kwa baadhi ya taasisi hasa kwenye hizi siasa za vyama vingi, siasa kuhusishwa hata na Chadema, sio wengine wafanyabiashara, wengine viongozi wa dini. Hili swala la uoga, mnavukaje hichi kiunzi na kujenga huo umoja?
Asante. Swali lako limekuwa refu, limezunguka zunguka. Labda ulikuwa unataka kuongelea ile Ukawa ulizaliwaje? Ulizaliwa bungeni baada ya kudai katiba, wakati wa kutengeneza ile katiba, si ndio? Baada bunge lile la katiba tukawa tumeungana kwamba sisi tunataka 1 2 3, CCM wakawa wanataka yao, tukatoka tukaungana tukawa Ukawa. Sawa. Sasa lakini pia kuna kwenye swala umeongelea kwamba kuna uoga labda. Labda mimi ninachokisema tunaweza tukasema kwamba labda inaweza isiwe uoga, inaweza ikawa ni ubinafsi. Kuna watu wengine wanahisi kwamba labda Chadema inataka kuwachelewesha, lakini tunayo mifano hai. Kuna chaguzi ambazo Chadema tumejitoa kama chama, hatukushiriki hata hizi chaguzi ndogo. Kuna vyama ambavyo vikaona kama Chadema wao wameamua kujitoa, sisi tunashiriki. Lakini wakiondoa ubinafsi, ile itakuwa ni kama reference kwao kwamba tulishiriki bila Chadema, tukizani kwamba tutapendelewa, lakini bado hawakuweza kushinda. Lyatonga, Mungu ampumzishe kwa amani, kipindi kile akiwa mwenyekiti wa TLP aliingia makubaliano na hayati Magufuli pia, Mungu ampumzishe. Wakati wanafanya uchaguzi mdogo kwenye kata kule, kuna kata moja pale kwenye jimbo la Vunjo, Lyatonga aliaminishwa kwamba atakubaliwa, ataachiwa ile kata, asifanyiwe figisu. Nini kilitokea? Tulimuona Mrema analalamika figisu alizofanyiwa kwenye kata. Sasa Vyama vingine vya upinzani vikiondoa ubinafsi na kuangalia maslahi madogo wanayoyapata, wakaangalia hii cause tunayopigania kwamba tunataka mabadiliko, kwa sababu mfumo wa uchaguzi ukiboreshwa, atakayenufaika sio Chadema peke yake. Itanufaika Chadema, itanufaika CCM, ACT watanufaika na vyama vingine vitanufaika, lakini sio tu kwa vyama vya siasa. Kwa sababu kwa nini tunataka wawakilishi halali bungeni na kwenye halmashauri zetu? Kwa sababu kwanza kura ya mwananchi inaenda kuheshimiwa. Mwananchi anapopanga foleni kwenda kupiga kura, kura yake isionekane kwamba ni takataka, kwamba umepiga kura usipige kura, mshindi atapatikana.
Labda tukigusia hapo kwenye hiyo, kuna hoja pia kwamba tayari mmekuwa mkitoa kauli za miamko na watu wanapokea, wanahamasika, lakini mikakati ya kufanya hizo kauli kuja kwenye matokeo inakuwa kama daraja la mikakati linakuwa linapotea hapo. Na sasa unaonaje mbele ya hii ili iweje mikakati, na mnaonaje kwamba mtaweza kujipanga kwa kuja na mikakati ya kutimiza hili?
Asante. Labda umekuwa mfano mbaya kwetu. Watu wengi wamechukulia kama ile operation ya ukuta kama reference, kwamba watu walihamasika na nchi ilikuwa tayari kweli kweli. Lakini pia kulikuwa kuna hekima ya viongozi wa dini ambao sasa mwenyekiti amewaomba waunganishe nguvu pamoja na sisi. Wasisubiri sisi tumeipasha moto joto nchi, nchi imeamka, watuambie msiende kwa sababu watu watauawa. Mwenyekiti ametoa mwaliko kwa taasisi za kidini, viongozi wetu wa makanisa, viongozi wetu wa misikiti, lakini pia taasisi, taaluma mbalimbali, wanataaluma mbalimbali wajiunge pamoja na sisi ili joto hili ambalo tunaenda kulipasha, nchi ikiamka asitokee kutuambia a, tulizeni. Kwa hiyo mimi nafikiri ile ilikuwa ni kusikiliza kama viongozi wa dini wanatoka, na kimsingi labda walishirikishwa kwa kidogo, wakaona tu tayari nchi imeamka, watu tayari wako kutoka barabarani, wakaogopa, wakatushauri. Na ile ilikuwa ni ushauri wa viongozi wa dini, tukasimamisha habari ya ukuta. Lakini sasa kwa vile wamealikwa kutoka mwanzo, kwa hiyo ili joto tutalipasha pamoja na wao. Kwa vile tutalipasha pamoja na wao, hakuna wa kutuambia tuache.
Asante. Madeleka, umekuwepo kwenye Azaki kama mwanasheria, umeshiriki kwenye baadhi ya mambo ya kuchangia demokrasia, kesi kadhaa, watetea wapiganiaji wa demokrasia wakikamatwa, na umekuwa ukishiriki. Kina Madeleka wengine wako wapi? Na ili huu mmoja anaotaja Mheshimiwa Lissu uwepo, wanahitajika kina Madeleka wengi. Nini kinachozuia tusione Madeleka wengi pale kwenye TLS na wengine huko kwenye jamii?
Kwa bahati mbaya sana elimu ya uraia imekuwa haipo miongoni mwa Watanzania wengi. Nchi ambazo tumekuwa tukizitolea mfano kwamba zimefanikiwa sana kuleta mabadiliko ya kijamii, ya kisiasa na hata ya kiuongozi, ukienda kuangalia utakuta elimu ya uraia ni kubwa sana, civic education. Sasa kutokana na ukosefu huo tumeweka ubinafsi mbele zaidi na tunakuwa ni myopic, tunaangalia zaidi maisha ya leo. Sasa tunahitaji akina Madeleka wangapi? Hii swala kwanza si swala ambalo linahitaji maigizo, ni wito, ni kujikana, ni utumishi. Unapojitokeza hadharani kupigania haki za watu, kwanza unatengeneza maadui. Lakini kwa sababu kazi hii huifanyi kwa ajili ya manufaa yako binafsi na familia yako na mkeo, unasema potelea mbali. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba historia inaandikwa kwa usahihi, kwamba maisha tunayoishi, mifumo tulionayo haiko sawa kwa sababu haitendi haki kwa watu wote. Kwa hiyo nafikiri kwa kazi ambazo umezitaja kwamba nimezifanya na wengine wachache ambao wapo, inapaswa kuwa chachu ya kuamsha watu wengine kuungana na vyama ambavyo viko serious kwenye kuleta mabadiliko, kama Chadema ameshatoa tayari msimamo wao kwamba tunahitaji kuwa na uchaguzi ambao utakuwa unatokana na sheria zenye haki. Wajitokeze wao kina Madeleka wengi, na sio lazima wawe beneficiary, sio lazima wawe wanufaika wa kile wanachokipigania. Mwenyekiti amesema wakati wa nyakati zao wakishindwa kufikia mwisho wa safari, Watakuja watoto wao na wajukuu kumalizia kile ambacho chama kimeanzisha, kile ambacho wapigania haki wanakihubiri. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati sahihi sana kwa watu wengine kuwa kama hao kina Madeleka unaowataja wewe, kusimama mbele kupigania haki. Mtu ambaye anaona aibu kupigania haki ya kwake binafsi hawezi kupigania haki ya mtu mwingine, na kimsingi hana tofauti na mtu aliyoko mochwari.
Lumola, tukija kwenye lile swala la kwanza kabisa alivyokuwa anazungumzia kuhusu mfumo mzima wa uchaguzi, akasema kwamba mamlaka ya uchaguzi, mamlaka ya kufanya uchaguzi yamewekwa kwenye hasa taasisi ya urais, kwamba anachagua wakurugenzi, anachagua wasimamizi, na hawa kwa namna moja au nyingine lazima wataonekana kuegemea upande mmoja. Sasa tukiangalia hili ni kama tunasema huu mbuyu ambao umebeba vitu vingi ambavyo vinakuwa kama chanzo cha matatizo yote. Kwenda mbele sasa kubadilisha katiba pamoja na hizi mavuguvugu ambayo yameendelea, labda ni hatua gani nyingine ambayo inawezekana kufanyika, kwa sababu kuna hatua ambazo zimetaja kuunganisha mavuguvugu ya kijamii. Sasa tumeona kwa mfano Kenya walikuwa na ile kama kamati ya wataalamu, lakini pia tumeona kuna hatua ambazo zimekuwa zikifanyika na nyuma tumekuwa tukizichukua. Tunaenda kwenye ile njia ambayo tulikuwa nayo kwenye bunge la katiba, au kuna njia nyingine ambayo unaona ni sahihi tunapoelekea kwenye katiba mpya?
Naam, asante sana. Lengo tu ni moja, kwamba tufanikishe azimio la no reforms no election. Pia ambazo amezitaja Mheshimiwa Mwenyekiti, kuliandaa vuguvugu na njia zingine ikiwamo kuzifikia taasisi za kisiasa kwa maana ya vyama vingine vya upinzani na kuzifikia taasisi za dini, mashirika ya haki za binadamu pamoja na jumuiya ya kimataifa. Nafikiri njia nyingine kubwa zaidi ipo ibara ya 8 kwenye katiba kwamba msingi wa mamlaka ni wananchi. Watanzania tu wajue kwamba taifa hili ni la kwao, na pamoja na hizo jitihada zingine, kila mtu ajue kwamba hata anapotembea anaona kuna sehemu anapita atakuta kuna makaburi. Wale walikuwa ni watu walikuwa wakiishi kama tunavyoona sisi tunaishi sasa hivi, lakini hawapo. Maana yake ni kwamba ipo siku na sisi wote ambao tuko hai leo tutakuwa hatupo. Kwa hiyo kila Mtanzania ajiassess kwa kadri ambavyo anaendelea kuishi, anatoa mchango gani wa kupigania mabadiliko kwenye taifa hili la Tanzania ambayo yanaweza yasitokee tukiwa hai pengine, lakini kupigania mabadiliko kunalifanya taifa la Tanzania liendelee kuwa taifa bora zaidi kuishi na kuvihakikishia vizazi vyetu ambavyo tunaviona na ambavyo vitakuja hatutaviona kwamba vilikute taifa bora zaidi. Moja ya njia kubwa ni kulinda na kuweka mifumo yenye haki. Kwa hiyo mimi njia kubwa zaidi kwangu ambayo kimsingi kwa maoni yangu mimi ingekuwa ya kwanza ni kuwapa huu wajibu wa Tanzania wa kuidai nchi yao, wa kuipigania nchi yao. Wamefanya hivyo Tunisia, Disemba 2010 akaondoka Sheikh Zain Al-Abidin. Wamefanya hivyo mataifa mengi tu kwenye nchi za kaskazini mwa Afrika, kwenye nchi za mashariki ya kati, hizi Middle East, kwenye Arab Spring. Wamefanya hivyo Sri Lanka wakati wanamuondoa Gotabaya pamoja na kaka yake Mahinda Rajapaksa.
Ila wanasema siasa za Tanzania toka mwanzo ni siasa passive, kwamba tuna msingi wa siasa zetu ni za kuongea kuanzia kwenye uhuru, kwamba tuna kutana mahali tunazungumza alafu tunatatua mambo, kwamba hiyo ndo msingi au ndio hivyo Tanzania walivyo wired.
Kwa hiyo Na ni kweli kwamba uamuzi wa busara wa Nyerere kwamba tutamdai Mwingereza uhuru wetu kwenye Baraza la Haki Ulimwenguni, tukishindwa tutaandamana, tukishindwa tutagoma, tukishindwa tutamshtaki kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ile hatua ya kwanza ikafanikiwa kwenye Baraza la Haki Ulimwenguni. Haina maana kwamba Watanzania kweli au watu ambao nimekutajia, kwa mfano Sri Lanka, nani hawa Sri Lanka ndio au kina Gotabaya, hiyo ni familia ilikuwa inatawala. Yaani sisi tuna afadhali, wale raia walikuwa ni wapole kupita sisi. Kwa hiyo mimi nasema ni swala la muda.
Asante.
Tunisia pia.
Celestine, naona anaguswa. Tunaona kuna wakati Chadema mwaka 2011, 2010 Chadema mlikuwa mkisema wananchi tunakutana pale njooni, wananchi wanatoka. Tuliona miaka ya nyuma kabla ya mwaka 2015. Mnadhani hicho kitu kimepotea kabisa, mnaweza mkakirudisha kwamba mna kauli? Sababu hii ni hoja ambayo mwenyekiti aliyopita alisema wapinzani mnadharaulika kwa sababu hamna kauli. Na wakati wa uchaguzi Mheshimiwa Lissu naye alikuwa anasema kwamba moja ya kitu ni kwamba nini kimetokea Chadema. Nadhani mnaweza kubadilisha kwa sababu inaanzia ndani ya Chadema alafu inatoka nje, ndio mfumo umekuwa hivyo. Nadhani ni kitu ambacho mnaweza labda kukirudisha kwa wanachama wenu na taasisi kwa jumla.
Naam, naam. Sio tunaweza, kimerudi. Chadema imeisimamisha nchi karibu kwa wiki mbili tukiwa kwenye heka heka za uchaguzi wa ndani, tukianzia mabaraza, baraza la wazee, baraza la vijana, baraza la wanawake, uchaguzi wa chama taifa. Nchi yote ilikuwa imetulia, ilikuwa inasikiliza Chadema. Chadema watamchagua nani kwenye nafasi ipi? Hiyo tu itoshe useme kwamba nchi imeamka, kwamba nchi inasubiri Chadema iseme yenyewe itekeleze. Kwa hiyo swala la kusema kwamba sasa watu hawakusanyiki tena, ile iliisha. Kuna tumaini labda lilikuwa limepotea mahali fulani. Hilo tumaini watu walikuwa wanalisubiria, naamini wamelipokea. Mimi naona nchi imetabasamu. Kwa jinsi ambavyo nchi imetabasamu, ninaamini hili vuguvugu ambalo linaenda kuanzishwa litapata mwitikio mkubwa kutoka kwa wananchi, na hakika serikali itakuwa haina namna nyingine bali kuwasikiliza wananchi wanataka nini. Nilikuwa namsikiliza hapa wakati unamuuliza Lumola kwamba hivi inawezekana, ninaye katibu mkuu wetu pale, uchaguzi wa jimbo la Ubungo mwaka ule, mwaka 2010, na sio jimbo la Ubungo tu, kuna majimbo mengine kule Mwanza watu walitangazwa kirahisi. Unakaa na masanduku ya kura siku mbili siku tatu. Wale wananchi waliokuwa wanapinga asiingie mtu asitoke mtu kwenye chumba cha kupigia kura, cha kuhesabia kura, wapo mpaka leo. Kwa hiyo inawezekana kabisa haya tunayoyatamani yatokee, yatatokea.
Asante. Madeleka, swali la mwisho alafu mtamalizia. Lumola nitarudi kwako. Utamalizia na pia Madeleka, kumekuwa kuna siasa zimeibuka tuseme miaka 9-7 iliyopita. Siasa za kumalizana. Kwa sababu kwa mara ya kwanza tumeona kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa watu watatu wanafariki. Huu ni uchaguzi ambao ulikuwa unaitwa uchaguzi wa neighborhood, uchaguzi wa majirani. Ni uchaguzi watu walikuwa wanatambuana, wanachaguana ndugu, jamaa na marafiki. Tumefikaje hapa kwenye siasa za kumalizana? Na kama Watanzania tunatokaje?
Moja kati ya kitu ambacho wanakikosea sana watawala wa leo ni kugeuza mfumo wa vyama vingi vya kisiasa kuwa kwamba umeanza leo. Yaani huu mfumo umeanza mwaka 92. Leo tuna takribani miaka zaidi ya 30. Uchaguzi wa kwanza wa serikali za mitaa ulifanyika mwaka 1994. Hatukusikia mtu kakatwa mapanga wala kachomwa bisibisi. Ukaja ukafanyika tena miaka 2004. Hatukusikia mtu kakatwa mapanga ama nini. Sasa kwa nini tumefika hapa? Tumefika hapa kwa sababu CCM wamekosa wanasiasa. Yaani wanashindwa kujibu hoja zinazoibuliwa na wapinzani.
Matokeo yake wanatumia nguvu na kuugeuza zoezi zima la uchaguzi kuwa ni vita. Yaani ni aibu kwa taifa ambalo linajinasibu kwamba linafuata utawala wa kikatiba, utawala wa demokrasia, utawala wa sheria, kugeuza zoezi la uchaguzi kuwa ni vita. Yaani unashuhudia watu wanapigwa risasi, watu wanauliwa eti kwa sababu tumeingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo mimi nadhani katika hamasa ambazo zitaendelea kutolewa kwenye hii project ya chama No Reform No Election, wadau wa muhimu wanaotakiwa kupewa elimu na kuhamasishwa kuiunga mkono ni CCM. CCM wakishaielewa hii, mimi nakwambia kabisa uchaguzi haufanyiki bila kuwa na mabadiliko ya msingi ya kikatiba na ya kisheria. Kwa sababu namna pekee ya kuweza kutoka, umeniuliza tunatokaje hapa, ni mindset ya CCM kubadilika nchi. Na ndio maana halisi ya ibara ya 8 ya katiba kwamba mamlaka yanatoka kwa wananchi itaonekana. Kwa hiyo Chadema na wenyewe wakiingia madarakani wakiboronga watatolewa, CCM watarudi tena. Lakini tukiacha hii ikabaki hivi hivi, ndio CCM wanasema tutatumia dola kubaki kwenye dola na hatuachii dola. Sasa hiyo ni vita, sio uchaguzi. Na kama ndio hivyo, basi hakuna haja ya kuingia kwenye uchaguzi ambao ni vita tukaua watu.
Na kwenye hilo hilo swala umezungumzia kuhusu ili huu umoja ambao kina Chadema wanajaribu kuujenga au wanaenda kuujenga. Wakati Mzee Wasira mtani wa Heche alivyochaguliwa, alisema kwa upande wao wanaenda kujenga, wanaenda kuridhiana na jamii. Akasema jamii inahusisha watu wengi, taasisi za kimataifa, viongozi wa dini. Hauoni kwamba na wao CCM kwa upande wao wanaweza wakaamua kuunda mfumo wao pembeni, nao wakaita ni umoja coalition ya kijamii, na tuseme kuamua ku sideline Chadema?
Kwanza mimi sidhani kama kuna Mtanzania yote mwenye akili timamu anaweza akaunga mkono hicho alichokisema Mzee Stephen Wasira kwamba anaenda kufanya maridhiano na wananchi wote. Wanafanya maridhiano kuhusu nini? Kwa sababu hii dhana ya maridhiano nadhani imekopwa kutoka Afrika Kusini, ambako baada ya utawala wa ubaguzi wa rangi serikali ile ya kikaburu iliundwa tume ya ukweli na upatanishi chini ya Askofu Desmond Tutu. Wakakaa wakasema msingi wa maridhiano kwanza tu identify, tuainishe mabaya yote yaliyotokea katika kipindi cha ukandamizaji, tuwataje waliohusika kwenye ukandamizaji huo, waombe samahani, tuchore mstari, twende mbele. Sisi hapa tunahubiri maridhiano ambayo hataki kwanza kuambia tunaridhiana kuhusu nini. Hataki kuambiwa maovu ambayo yamefanywa kipindi kilichopita mpaka tukahitaji maridhiano. Kwa hiyo ni mpaka itakapofikia wakati tukakubaliana kwanza, kama tunahitaji maridhiano tuambiane maridhiano hayo yanahusu nini. Watu walibambikiziwa kesi, watu waliuliwa, watu walikimbia nchi, watu walipewa kila aina ya madhira. Waliofanya hayo mambo ni kina nani? Tuwataje majina yao. Lakini badala yake tunakubaliana kwa siri kwamba tulipita kipindi kigumu na tunawajua waliotupitisha kwenye hicho kipindi kigumu. Wengine leo wanaitwa waheshimiwa. Na ndio maana jana mimi nilisema, nilienda mahakamani, kuna mheshimiwa mmoja jaji nikamsalimia, mheshimiwa jaji, habari za mchana, akaniambia samahani sana Madeleka, usiniite mheshimiwa kwa sababu sasa hivi hilo neno mheshimiwa hata wezi na wenyewe wanaitwa waheshimiwa, tunao. Unaelewa? Kwa hiyo ili tuweze kuwa na maridhiano ambao Wasira yeye anayasema na hao maridhiano yaheshimike na yalete maana, kwanza tuambiwe ni kwa nini tunahitaji maridhiano. Kama tuliumizwa, tuwajue walioumizwa ni kina nani, tuwalipe fidia, tuwawajibishe waliotufikisha kwenye hali ile ambayo tulipita kwenye tanuru la moto. Halafu tutengeneze standard za kwenda mbele. Standard za kwenda mbele kwamba kamwe tusirudi katika kile kipindi cha giza. Hayo yatakuwa maridhiano na yatahitaji kuungwa mkono. Lakini sio haya maridhiano ya kina Wasira. Tunaambiana maridhiano ambayo mpaka sasa hivi kuna watu bado wanaendelea kuteswa, kubambikiziwa makesi, kuuliwa, kupotezwa, alafu wanataka maridhiano. Maridhiano na nani? Kama wanataka maridhiano, waende kwanza wakatafute maridhiano na familia ya Ali Kibao, kama wataelewana kwenye hayo maridhiano, ndio kitakuwa kipimo. Wakatafute maridhiano na familia ya kina Ben Saanane na kina Azory Gwanda. Wakimalizana huko, wakikubaliana, hayo yatakuwa kweli ni maridhiano, lakini sio hizi adaa.
Asante. Neno lako la mwisho la kumalizia kabisa.
Asante. Kwanza mimi nashukuru sana kuwepo hapa. Nimehudhuria hii hafla ambayo mwenyekiti alikuwa analihutubia taifa. Ni hotuba ambayo kwa kweli inajenga mwelekeo mpya wa chama kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Na kama Watanzania wote watakuwa wamemuelewa vizuri na wameielewa Chadema vizuri, Basi tuungane kwenye kuhakikisha tunatekeleza hii ajenda ya no reform no election, ili hatimaye kama tutakuja kuamua kuingia kwenye uchaguzi, uwe ni uchaguzi ambao utatusaidia kupata viongozi wanaotokana na ridhaa ya wananchi.
Asante. Celestine, neno lako la mwisho.
Nashukuru. Mimi nitoe wito kama ambavyo mwenyekiti ametangulia kusema kwamba kualika wananchi, taasisi mbalimbali, lakini pia vyama vya kitaaluma pamoja na taasisi za kidini, tuungane katika hili kwa sababu ni la kwetu sote, na kwa sababu ni la kwetu sote hatuna wa kumwachia, kwa sababu Tanzania ndiyo nyumbani kwetu, hatuna kwa kukimbilia. Kwa hiyo mambo yakiharibika sana tutakosa kwa kwenda, na kwa sababu hiyo mimi nafikiri ni wakati mwafaka sasa tusikimbilie kufanya uchaguzi. Huu uchaguzi unaweza ukafanyika mwaka kesho 2026, mwaka 2027, tunao muda. Sisi Chadema hatuna haraka ya kufanya uchaguzi. Tunataka kwanza mabadiliko ya sheria ya uchaguzi na muundo wa tume ya uchaguzi vikiboreshwa, ndio tufanye uchaguzi. Hatuna maana yoyote kukimbilia kwenye uchaguzi ambao hatopatikana mshindi, watatangazwa ambao hawajashinda, watu wetu tutarudi kwenye. Mimi nimefilisika ndugu yangu, mwaka 2020 kulikuwa hali kwenye jimbo langu kwa kweli, kampeni nilifanya, hali ilikuwa inatia matumaini, ushindi nilikuwa nauona huu hapa, nikajimaliza kila kitu, lakini sikuambulia chochote. Sasa hatuwezi kwenda kuendelea na chaguzi za namna hii. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, swala la no reform no election ni swala la kila mwananchi, sio swala la Chadema, sio swala la wanasiasa, ni la kwetu sote. Asante.
Celestine, kwa upendeleo, kwa wanachadema na wapenzi wenu wanaoguswa, umezungumzia swala la ukata na swala lenu la na swala la hasa kukosekana kwa fedha na rasilimali.
Ndio. Rasilimali fedha
Unaweza kuwaambia nini labda?
ya mimi nilikuwa naomba, kuna nyakati tumepita sana wakati chama hakichukui ruzuku, tulikuwa tuna join the chain, tukawa tuna michango mbalimbali. Sasa kwa wanachama wa Chadema mimi niwaombe, mwaka umeisha, watu ambao hawajalipa ada walipe ada, kwa sababu ada ni sehemu ya pato la chama. Lakini pia kwenye wale wa kadi za madaraja, muda wao umeisha, walipe kadi za madaraja, chama kipate fedha. Lakini pia tukiitisha michango mbalimbali watuchangie, kwa sababu kiukweli tunahitaji fedha nyingi ili kuhakikisha kwamba hii operation inafanikiwa na kwa kiwango kile ambacho tunatarajia. Asante.
Nadhani namba ya michango watakuja kuitaja tena. Lumola, malizia kwa upande wako. Karibu.
Naam, asante sana. Mimi katika kuhitimisha niseme machache kwanza, ikiwa ni kwa lengo la kuwatoa hofu wanachama wa Chadema na Watanzania kwa ujumla. Sasa hivi tukisema hata tunashiriki huu uchaguzi, mimi nimeshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, nilienda mapema sana, nimejiandikisha, nimefanya kila process, nimeshiriki. Laiti tungekuwa tunaonyeshwa mambo ya mbele, gharama niloingia kusimamia ule mchakato mzima mpaka mwisho, nisingeenda. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia wanachama wenzangu wa Chadema, CCM hii ya sasa hivi haitaki kabisa uchaguzi. Yaani huu ni ukweli ambao ndio tunao. Na hata Museveni Uganda, yaani Chadema ingekuwa ipo Uganda kama chama cha siasa kikishiriki uchaguzi na Chadema kikishiriki uchaguzi Tanzania kama chama cha siasa, basi kitatendewa haki Uganda kuliko Tanzania chini ya CCM. Kwa sababu kuna vyama viwili Uganda, ukiachana na chama cha Bobi Wine NUP, ukiachana na kuna chama kinaitwa Forum for Democratic Change FDC. FDC ni chama cha tatu Uganda, wana viti 39 kwenye uchaguzi wao wa 2021. Kuna chama cha DP Uganda, kuna chama kama cha Tanzania. Tanzania tuna DP na Uganda wana DP. Hadi vyama vidogo kabisa Uganda vinaweza kupata wawakilishi.
DP ina wawakilishi 9 kwenye bunge la Uganda ambalo lina wabunge 529. Lakini kwa umuhimu kuna chama nchini Ghana, New Patriotic Party NPP, mwaka 1992 hawakushiriki uchaguzi kwa sababu ya kudai reform za uchaguzi. Haikuwapoteza, wakapata kitu kinaitwa extra parliamentary opposition. Extra parliamentary opposition maana yake unakuwa chama cha siasa lakini hauna uwakilishi bungeni, kwa sababu either una wabunge lakini wale wabunge wanaamua kwamba wanatoka bungeni kwa sababu fulani. Ikitokea ndani ya bunge hakuna mbunge wako hata mmoja yupo kwenye siti, mnahesabika kama extra parliamentary opposition. Sasa NPP walipitia hiyo hali kwa miaka 4. Mwaka 1996 wakashiriki uchaguzi wakapata viti 60 kati ya wabunge 200 jumla kwa kipindi hiko, ambayo ilikuwa sawa na asilimia 30. Mwaka 2000 kutoka mwaka 96 wakashinda wakaunda serikali. Kwa hiyo hii safari ambayo tunaenda kuipitia Chadema inaweza ikafanana na safari ya NPP au pengine ikafanana kidogo na safari ya Movement for Democratic Change ya Zimbabwe. Walisusia wao, walidai reform kwenye uchaguzi wa maseneta mwaka 2005. Baadaye walikuja kutengeneza coalition government pamoja na mashida ya Mugabe na mambo mengine, lakini hoja yangu ni kwamba wanachadema tusifikiri kwamba tusipoenda kwenye uchaguzi tukiwa pengine hatuna kiti bungeni tutakuwa tumelose. Hapana, kuna vyama vimeshawahi kukosa, havikuwa na uwakilishi na baadaye vikaja vikashinda vikaunda serikali. Kwa hiyo sisi tusimame na chama, na ndio wito wangu, tusimame na chama. Maneno aliyosema hapa mwenyekiti ni matokeo ya azimio la tarehe 10 Disemba mwaka jana ambayo yalipitishwa tarehe 20 Januari mwaka huu na Baraza Kuu, na tukapitisha sisi kwenye mkutano mkuu tarehe 21. Kwa hiyo tubaki kwenye msimamo wa chama kwa kadri ambavyo tutafikiwa kupewa maelekezo, lakini pia kushauri. Huenda viongozi kuna njia wanazifikiri ni sahihi leo, tukafikiri njia bora zaidi za kudai reforms kesho. Basi kwa kadri kila mtu kwa nafasi yake atakavyoweza kupata mawazo, basi anaweza akaleta, lakini tuwakabili Chama cha Mapinduzi walete reforms ili twende kwenye election. And no, if there will be no reforms, and then there shall be no election. Asante.
Asante. Kwa sasa tunaishia hapo. Namkaribisha Celestine atazitaja zile namba za michango kwa ajili ya kazi ambayo Chadema wanaenda kuifanya. Karibu Celestine.
Asante. Kwa msisitizo kabisa, wadau wetu, wanachama na kila anayependa mabadiliko, namba yetu ya kupokelea mchango, namba ya M-Pesa ni 0744446969 na jina litatoka Chadema HQ. Kwa hiyo hiyo ndio namba ya kupokelea mchango. Chochote unachotoa, hizo sumni sumni hizo ndio zinatengenezaga mkate. Usijidharau. Asanteni.
Kwa hiyo sasa hivi angalia kwenye M-Pesa yako, Tigo Pesa yako, Airtel Money, chochote ambacho kipo kwa sasa hivi hakikisha unawapelekea Chadema, hasa baada ya hotuba yao. Tulikuwa tunajadili hotuba ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuhusu uelekeo wa Chadema, na tunaweza kuita hii ni hotuba yake ya kwanza ya utendaji toka alivyochaguliwa kwa mwenyekiti wa Chadema, lakini pia toka kamati kuu ya Chadema kukaa, ambapo ameelezea mambo kadhaa, na jambo la msingi ambalo amesisitiza zaidi kwenye hotuba yake ni kwamba kama hakuna mabadiliko, hakuna mageuzi ndani ya mfumo wa uchaguzi, hakuna uchaguzi. Hii ni sera ambayo wanaenda kuisimamia. Nilikuwa pamoja na Peter Madeleka, Celestine Simba pamoja na ndugu yangu Lumola katika huu mjadala. Endelea kutufuatilia, endelea kufuatilia page za The Chanzo, page za Chadema, page za vyombo mbalimbali vilikuwepo hapa. Tulikuwa na vyombo Global alikuwepo, kulikuwa na vyombo vingi ambavyo vilikuwa vinarusha mjadala huu.
Kwa hiyo endelea kufuatilia. Moja jambo ambalo si nategemea kuliona kutoka kwa uongozi wa Chadema ni jina la hii hotuba. Hotuba nyingi kubwa zenye kuweka alama zina jina lake. Kwa sasa ninaweza nikasema hotuba ya uelekeo 2025. Labda watatuambia ni hotuba inaitwaje. Asante. Narudisha kwa naibu katibu mkuu.
Naam, ndugu wa Tanzania na wanachadema wenzangu ambao mmekuwa mnatufuatilia kutoka makao makuu ya chama chetu, ambapo leo tumemsikia mwenyekiti wa chama taifa akizungumza na tumekuwa na mjadala ambao umeongozwa na ndugu Tony pamoja na panelist. Basi ninawashukuru kwa yale yote ambayo tumeyazungumza. Ujumbe mkubwa kwenye hotuba ambayo mwenyekiti amezungumza leo ni no reform, no election. Basi nawashukuru wanachadema wote. Kauli mbiu yetu tunasema stronger together. Kwa hivyo tuweke na kuimarisha umoja wetu na mshikamano wetu ili tuhakikishe tunapata mabadiliko ya kikatiba, kisheria na kikanuni. Tuwe na chaguzi huru za haki za wazi ambazo zinaaminika. Mungu awabariki sana.